Yeah, naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wetu wa HMG TV, bwana mimi naitwa Hussein Omari. Ukipenda unaweza kaniita Runtown. Siku ya leo hapa nilipo nipo kwenye uwanja wa Oakwood, ni kati ya viwanja ambavyo vinapatikana hapa hapa Dayton, Ohio, na ni kati ya viwanja ambavyo timu nyingi zinazopatikana hapa Dayton, Ohio waga wanatumia ili kucheza mechi pamoja na kufanya mazoezi. Na siku ya leo timu nzima ya Dragon iko hapa ili kuweza kucheza mechi wao kwa wao, yani kwa maana kwamba ni timu moja wanakwenda kujigawa ili kucheza mechi. Lakini ukiangalia upande wangu huku nyuma, hiki ni kiwanja unachokiona hapa, lakini hii hali huu weupe unauona hapa si unga, labda kuna mtu alikuwa anapita hapa kacha anaangusha akamwaga unga, hapana. Huu weupe unauona hapa kwenye uwanja ni weupe wa snow iliweza kuanguka leo leo, ilianza kuanguka leo leo asubuhi hapa Dayton, Ohio. Na ukiangalia kweli snow imejaa na kuna baridi kingi. Ukiangalia nimevalia koti mbili mbili hapa, maana nimeshaingia kwenye koti, baridi imenipiga kweli kweli. Wachezaji wa Dragon hawajaingia tangu wafike hapa kwenye uwanja huu, wamebakilia kwenye upango kule, kama baridi imewaingia kweli kweli, lakini tunaona bado wanajisogeza, bado wakingaliki wanafika moja moja baada ya mwingine. Ya, inaonekana kwamba wako serious na kila ambacho wameamua kukifanya siku ya leo, maana nafikiri wameamua kufanya hivyo, huenda wameamua kufanya hivyo kwa sababu snow ndo imeanza sasa. Kesho yake unaweza kukuta ikaanguka zaidi ya hapo. Kwa hiyo lazima wameona wachukue opportunity hii ama siku ya leo ili iweze kuwa siku ambayo ili waweze kucheza tu basi mchezo wao wa mwisho kwa sababu ya snow inaanza kuanguka. Maana huenda watu waweza kupata tena nafasi nyingine ya kuweza kucheza mpira tena. Kwa hiyo snow ikishaingia, snow inaharibu kabisa. Na utelezi ambao unakwenda kuwa hapa mimi siwezi kufikiria, maana hapa watu wanakwenda kumenyana kweli kweli. Kwa hiyo mtazamaji wetu HMG TV, endelea kufuatilia HMG TV, subscribe kama huja subscribe, share na wenzako ili waweze kutusupport pia. Tunasema asante kwa ambao unaendelea kutusupport kila siku. Asante pia na tunakutakia uwe na siku njema. Kila update ambayo itaendelea hapa tutaweza kukupatia kila update ili uweze kutambua kile kinachoendelea hapa Alana Stadium na kila ambacho tukiangalia. Huo ni uwanja wa Oakwood ama Alana Stadium ambao unapatikana hapa Dayton, Ohio. Ukiangalia ni snow imejaa kweli kweli mpaka basi, na sina uhakika ikiwa watakwenda mechi ya leo itakwenda kucheza vizuri, kwa sababu hapa kutakuwa na utelezi wa hali ya juu. Ukiangalia timu nzima ya FC Dragon wako nje, hawapo ndani kwenye uwanja, wapo nje kabisa. Ni mimi tu mtangazaji wako. Wachezaji wote wa timu nzima ya Dragon wako kule kwenye upango na hawajaingia huku, ni kama baridi imewaingia kweli kweli. Lakini inaonekana lakini nikiangalia naona bado magari zao, bado gari za wachezaji wengine bado zinafika fika, wengine wanafika fika. Ukiangalia gari zimeshajaa pale, inaonyesha kwamba wako serious na kile ambacho wanakwenda kukifanya siku ya leo. Kwa hiyo mtangazaji wetu, endelea kuwa makini, tutakupatia update zote ambazo zinaendelea hapa na pia tutakwenda kuwauliza maswali moja baada ya mwingine, kwa nini wameamua hivi. Kama nilivyowaambia kwamba siku ya leo FC Dragon ina mechi, na ukiangalia upande wangu wa nyuma hapa, ni wachezaji wa timu nzima ya FC Dragon na wanakwenda kumenyana wao kwa wao siku ya leo. Na huu terezi nakwambia, sitakwenda kuimagine nini kitakachotokea, lakini ninaamini watu watakwenda kumenyana kweli kweli. Na ukiangalia kabisa wako serious na kila ambacho wanakwenda kukifanya siku ya leo, ingawa baridi ni nyingi sana. Ukiangalia mimi kama mtu ambaye anakupatia update zote ambazo zinaendelea hapa, nimevalia koti mbili kabisa kulingana na ile hali ya hewa ambayo ipo hapa kwenye Alana Stadium. Bwana. So ukiangalia bado wanavaa hapa jezi, tangu afike hapa imeshakuwa saa mzima. Kwa hiyo usishangae ukiona kwamba wamecancel siku ya leo. Bwana, hebu tuongee kidogo. Tuzungumze kidogo, tuzungumze kidogo. Bwana, mambo vipi bwana?
Salama, salama, salama.
Fresh.
Salama, salama.
Unaitwa nani?
Mie Naitwa Faraja.
Unaitwa Faraji.
Ya Faraja.
Bwana, leo ni siku ambayo timu nzima Dragon inakwenda kucheza mechi wakiwa wao kwa wao, labda huenda ni mara yao ya kwanza ama ndo ya pili?
No, hivi najua ni ya pili. Ya pili.
Mara ya pili.
Yeah.
So ukiangalia hali ya hewa, sisi sote tumevaa makoti na kuna baridi sana. Hamjasikia hii baridi kweli?
Ya kiukweli baridi iko sana, iko mingi, iko mingi, iko mingi na sidhani kama mechi itapigwa.
Umeanza kuona wasiwasi hapo?
Ah, hapana, si yale hawa wanaonesha tu kiwanja kenyewe kinazibwa na snow, so yeah, sidhani kama kutapigwa leo.
Si kwa mingi sana. Na uterezi unaonaje?
Uko mingi, uko mingi, uko mingi kabisa.
Wewe mwenyewe uko tayari kucheza?
Ah, aoni mie? Mimi nilikuwa fikiria kuko practice. Sasa walivyosema eti kuko mechi ndo nika change my mind.
Nasikia kwamba alikuwa amesha cancel. Sasa nani tena ameamua kuambia mje mcheze?
Kiukweli unajua leo kulikuwa mechi na wachezaji walikuwa wanasema it don't matter kukue snow, kukue nini, wafanye nini, lazima mechi itapigwa leo. Sasa viongozi wakasema eti watabadilisha eti mechi ipigwe kesho, lakini wachezaji walipokuja kuangalia akasema haiwezekani, leo ndo leo.
So ina maana tena mnategemea kuwa na mechi nyingine kwenye msimu huu wa snow ama ndo mechi ya mwisho?
No, unajua sie tunacheza na viongozi yo, kwa hiyo mimi siwezi nikasema eti tuna plan, mimi sijui, lakini ila viongozi wao ndo wana ya tunacheza,
Wakisema mcheze mnacheza. Kwa hiyo mwenyewe mtakuwa tayari tu. Hamwezi kukataa.
yani hata ipigwe wiki mzima tutakuwa tayari yeah.
Safi sana. Bwana, naona mwingine hapa. Mambo vipi?
Ah, popo.
Fresh.
Yeah.
Unaitwa nani?
Rashidi.
Rashid.
Yeah.
Na wewe tunaona uko tayari kabisa kuingia uwanjani.
Ah, tuko tayari uwanjani bro, unajua tena tulikuwa na hamu sana ya game hii. Yaani siku ya leo tulikuwa tunatarajia sana, leo imefikia, lazima tuingie uwanjani tukaonyeshe kitu.
Mmefika hapa muda mrefu sasa na baridi na waingia polepole sana. Hamuoni kama mtashindwa kucheza huko ndani?
Amna. Unajua ile mkimbio kimbio tu lazima hali itakuwa vizuri.
Kwa joto joto.
Yeah.
So unajiandaaje kuhusiana na mechi kati ya nyinyi kwa nyinyi? Hamtakwenda kuumizana humu.
Amna. Ni mechi tumekuja.
Kwa hiyo mtacheza kama marafiki.
Ya, tumekuja mechi ya kiurafiki, lazima tuweke ubinadamu kwanza mbele afu mengine baadaye.
Hapo sawa.
Okay.
Mimi niwatakie tu kila laheri kwenye mechi yenu hii. Safi sana. Tutakuwa pamoja, tutakuwa pamoja. Hapo safi. Kama ulivyosikia bwana, wanasema wako tayari, wako serious kabisa kwa kile ambacho wanakwenda kukifanya siku ya leo. Na inaonekana wako tayari. Vipi bro? Usalama upo?
Usalama upo
Nakuona. Unaitwa nani bwana?
baba. Jina maarufu kama Raji Mashine.
Raj Machine, sogelea huku kidogo ili wakuone.
Raji Mashine.
Raj Machine. Kwa nini mmeamua kuandaa mechi nyinyi kwa nyinyi kulingana na hali iliyopo na mnaona hali ni mbaya kwa siku ya leo?
Ya, kama wanavyosemaga mpango si matumizi. Actually hatukukuwa tunatizamia wala hapakuwepo na hope yoyote ya kusema kana kwamba game ingekuja kuangukia katika hali ya hewa kama na hii. Ila ni vile tulivyokaa tumeamka tunakuta mazingira na hali ya hewa ndo kama hivi. But inapokuja kwenye swala ya kusema kwa nini tumeamua tucheze sisi kwa sisi, ni kiwango tu ya kusema kana kwamba tuangalie kadri ya gisi hatujaalika magame na parapora kukaa tu manyumbani ni sawa na kusema tupige zoezi, ni sawa na, lakini tunaichukulia kwa userious zaidi tofauti na zile zoezi za kila siku. Ni
Umesema kuhusu kuandaa kujipima au kujijaribu kama mnaweza mkaita game. Na sasa hivi tumeanzana na hali ya snow. Snow imeanza kuanguka. Una uhakika kwamba mtakwenda kuita mechi siku moja?
hiyo sasa, hiyo ni swali ambayo iko juu ya uwezo wangu, maana ambao wanaweza kujibu hiyo swali ni viongozi, maana wao ndo wanaita game, wao ndo wanakaa wanapanga mipango ya game. Ni vile
Kwa hiyo hata hali iweje, viongozi wakisema kwamba muingie uwanjani,
tunaingia, ni kazi, tunaingia. Mimi siko kijana wa sisi, mimi si kijana wa ovyo kama
so uko tayari?
Eh bwana, mambo vipi bro?
Fresh sana bro. Fresh, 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 fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Abasi.
Basi.
Yeah.
Bwana mrefu bro.
Mambo yetu.
Nakuru.
Mambo yetu haya. Mambo yetu, mambo yetu. Tuendelee, tuendelee.
Eh bwana, siku ya leo mmejiandaa vizuri kabisa, naona mmejiandaa na mko tayari kabisa. Una uhakika hii mechi? Maana nimeona tayari mmeshakaa hapa muda mrefu. Una uhakika hii mechi itakwenda kuchezwa kweli?
Kwanza mimi sijaandaa, unaniona sijaandaa. Na sijui kama itachezwa game, kwa hiyo swali liulize wale kule.
Kwa hiyo hauna uhakika.
Ya kama hiyo sina uhakika kama game itachezwa kwa sababu sio ni sura ya game kuchezwa hapa. Kila mtu yupo kivyake yani.
Na baridi ni mingi sana, so mtaanza cheza na makoti humo ndani.
Ya wanacheza makoti ila mimi sichezi. Mimi nakuja kuangalia kama shabiki, kichezo ni kama shabiki, sichezi.
So unaonaje pia mlikuwa tayari kucheza hii mechi ama ni jambo ambalo limekuwa tu la haraka haraka tu bila hata mpangilio wote?
Tulikuwa tayari sema tu uongozi ndio ulichanganya vitu hapo katikati, lakini game kwa shule leo. Sasa sijui kitokea nini. Nadhani ni baridi ndio maana game ni kama
Pia jambo lingine ambalo ningependa kumuuliza mmoja kati ya wachezaji wenu hasa wale ma captain, lakini siwaoni hapa, kwa hiyo itabidi nikuulize wewe kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wachezaji wa timu ya Dragon.
ndio. Okay. Ndio.
Sasa hivi mmecheza zaidi ya mechi 5 bila kocha wenu. Naongelea kocha ni Mohamed ama nani?
Kocha Mohamed ndio.
Yeah. Nini kinaendelea kati yenu na coach, na aliyekuwa kocha wenu wa Dragon?
Ya kuhusu hiyo issue mimi sasa nikiongelea sana kwa sababu ni mambo ya viongozi bana.
Ina maana wao waelewe kinachoendelea kwenye uongozi.
Yaani mimi naona nikawa tu bwana hivyo hivyo, yani sielewi mambo ya viongozi nisijibie vibaya, nje nikafukuzwa kwenye timu bana. Mambo yanishinda nani hayo.
So vipi kuhusu na siku hizi na mechi zote ambazo mmecheza tumeona kuna mtu ambaye anakuwa amesimamia, amejiweka ile nafasi ya kocha. Mnaonaje uongozi wake yeye anavyowaongoza mnapokuwa mnacheza mechi, anaongoza vizuri ama anaharibu?
Kwa sasa hivi naona kama bado yupo fresh. Maybe hapo mbeleni naye akijichanganya ndio hivyo, lakini sasa hivi yupo fresh ya.
Kwa hiyo haujaona chochote alichoharibu yeye.
Yeah, sema lakini timu bila kocha ni timu ambayo haijakamilika. Bado kuna uhitaji wa kocha, lakini bado tupo fresh hata kama tuna kocha bado tunapambana pambana bado.
Hamjawahi kama kulizungumzia ama kujaribu tu kuliongelea kama timu, muulize nini kinaendelea nini. Unajua ni haki yenu mkiwa kama wachezaji wa timu hiyo kujua maendeleo ya timu yanaendaje.
Ya mimi personally sijawahi kuuliza kwa sababu nina kamda kadogo na sipo hapa kwa sababu nakaa shuleni. Kama uliuliza sijui, lakini mimi nadhani bado hajauliza.
Bado hajauliza.
Ndio.
Hapo safi sana. Eh bwana, So mimi nikutakie tu kila la heri kwa kila ambacho unakwenda kukifanya humo ndani. Maana nasikia kama vile umesema kwamba hutakwenda kucheza. So asante wewe kwa muda wako zaidi.
Asante bwana.
Aya.